Ukweni ndio sababu ya yeye kuchukiwa mpaka kwenda kupanga sehemu nyingine akapate matatizo mengine. Hiyo wala sio sababu, kwa sababu tulikuwa tunapigia kelele muda wote. Hadi Kaboba pia alikuwa ni miongoni mwa mimi, atolewe binti pale, as long as kashaolewa atolewe binti pale akapangiwe sehemu nyingine. Akipangiwa sehemu nyingine atajua yeye na mume wake. Lakini bahati mbaya alipoenda kupanga ndo amekutana na haya masebene. Ila hizi ni changamoto ambazo kila siku tunaishi nazo, na siku zote mpaka kwenye vitabu vya dini vinasema ya kwamba ukiona unapitia kwenye hiyo changamoto ndicho ambacho ulichoandikiwa upite nacho hapo, na mpaka umeandikiwa hivyo, aliyekupa hiyo changamoto anajua kwamba lazima utavuka.
Lakini Zahara, kuna vitu unaweza ukaviepuka. Mfano huyu mama mwenye nyumba mpaka kufika aseme yule mtoto wangu nilimzaa huko, kumbe yule ni mpangaji. Ina maana kuna ukaribu binti alioutengeneza, aliyouweka, ukapelekea kufika hivyo.
Kwa mama mwenye nyumba.
Ndo nilikuwa naelekea huko. Huko ndo nilipokuwa naelekea. Ukaribu siku zote kwa wamama wenye nyumba wetu, baba wenye nyumba wetu ndo ambao tunauishi nao mjini jamani. Usipokuwa una karibu na mwenye nyumba wako, tunaelewana sisi.
Maisha yaendi.
Ngoja ngoja ngoja. Tunaelewana sisi. Yaani siku zote lazima tu itafikia hatua utaweka ukaribu na mwenye nyumba wako, kwa sababu sio kila siku unacho, Mariam Aziza. Sio kila siku unacho. Ukiweka ukaribu basi kuna vitu vingine vinakuwa viko sawa. Lakini tatizo ambalo ninalo lishangaa mimi ni huyu mama mwenye nyumba anapata wapi ujasiri wa kutangaza huyu binti ni binti yangu, na anawaita hadi watu wakwe, wanaleta madebe ya mipunga, wanaleta madebe ya nini? Yaani ujasiri huu anautoa wapi? Na inawezekana ujasiri huu huyu mama mwenye nyumba anaupata kwa kupitia binti mwenyewe. Unajua kuna mazoea ambayo tunajenga na wenye nyumba wetu, lakini kila mazoea yana mipaka. Na usipoweka mipaka kwenye mazoea inakuwa ni tabia. Na tabia kila siku tunaishi nayo. Kwa
Na tabia ni kama nguo.
ngozi tu haiwezi kubadilika. Itaonekana kidogo ukipaka vilosheni, baadaye inakuja inaonekana ngozi yako halisi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho huyu binti amekitengeneza, mazoea ambayo ni mabaya. Ukiwa uko katika ndoa yako, tunajua hawa wanaotusaidia kwenye hizi nyumba za mapango, tunaishi kwenye nyumba zao, kuna mazoea yapo, lakini mazoea yao yapoje? Hapo ndo tunapokuja hapo. Binti aulizwe mazoea uliyowekaje na huyu mama, na mama mwenyewe pia kwa hayo mazoea ambayo aliyojiwekea na huyo binti, ndio maana imefikia hatua haogopi. Anafika barabarani anasema mwanangu nimemzaa mwenyewe yule. Na ukiangalia binti alishakosa malezi ya mama kwa kule alipokuwa anakaa na mkwe wake.
Kwa mama mkwe, ndio.
Pengine anajua yule ndo mama ambaye atakayemfaa kwenye moja na mbili, lakini mazoea gani ulioweka pale?
Ndio maana
Mazoea siku zote yanaunda vijitabia, na vijitabia vikishaundwa unashindwa kuendelea. Yaani wewe mwenyewe unakuwa katikati.